Majina yangu mimi naitwa Francis Garatwa. Kitaaluma mimi kwa sasa ni mwanasheria, namalizia degree yangu ya sheria tu Chuo Kikuu cha Tumaini hapa Dar es Salaam. Ndani ya chama mimi ni mwanachama halisi wa Chadema mwenye kadi namba 4928 CDME. Na nimekuwa kiongozi mwandamizi wa chama hiki kwa muda mrefu sasa, kwa zaidi ya kipindi cha miaka 16 sasa. Nimekuwa kwenye nafasi mbalimbali za uongozi, nimekuwa mwenyekiti wa chama wa wilaya, nimekuwa katibu wa baraza la vijana la wilaya kwa kipindi cha miaka 10, nimekuwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji kupitia chama hiki, nimekuwa mheshimiwa diwani wa kata ya nyumbani kwetu kwa kipindi cha miaka 5 kabla ya uchafuzi wa mwaka 2020 ambapo tulinyang'anywa wote, mpaka sasa ndo uchaguzi haujafanyika. Katika kipindi chote ambacho nimekuwepo, ukijumlisha hatua ya sasa ambayo sasa tupo, nimeshuhudia mambo mengi sana, lakini specific kwa siku ya leo ningependa nizungumzie hotuba ya Mheshimiwa Lissu ambayo tumeisikiliza muda mfupi uliopita kuanzia sasa. Makamu mwenyekiti amezungumza vitu vingi, ambaye pia ni mgombea wetu wa nafasi ya mwenyekiti wa chama ngazi ya taifa. Miongoni mwa mambo ambayo makamu mwenyekiti amezungumza ambayo mimi binafsi kama mwanachama wa chama hiki amenipendeza, jambo la kwanza ni ukomo wa nafasi za viti maalum ubunge. Nafasi za ukomo wa viti maalum ubunge na udiwani ni swala muhimu sana ambalo limekuwa likipigiwa kelele na wanawake wengi sana wa nchi hii wanaoipigania Chadema kwa kiwango kikubwa sana. Gharama ya kukipigania chama hiki ni kubwa sana, lakini pia katika harakati za kukipigania chama hiki watu wanatumia muda wao mwingi sana. Inapotokea kiongozi kama huyu anatoa mwanya wa nafasi ya kuweka ukomo wa nafasi ya udiwani wa viti maalum pamoja na ubunge wa viti maalum, ni wazi kwamba anatengeneza maono ya kutengeneza ule umuhimu wa wanawake walio wengi wanaokipigania hiki chama ambao wametapakaa nchi nzima kwa mikoa yote 31 bara na visiwani, kuhakikisha kwamba wanakuwa na matumaini ya wao siku moja pia kuweza kupata nafasi za udiwani, lakini pia kupata nafasi za ubunge. Lakini makamu mwenyekiti kwenye hiyo nafasi au kwenye hiyo hoja yake ya kupunguza ukomo wa madaraka au ukomo wa viti maalum kwenye chama, ameenda mbali zaidi na akasema miaka 5 inatosha mtu akiwa diwani wa viti maalum ama mbunge wa viti maalum, inatosha kumpa nguvu hata ya kiuchumi au hata ile exposure ya kuweza kusimama kwenye nafasi kama mbunge au diwani wa viti maalum, inatosha kumpa nafasi na uwezo wa kwenda kupambania kata kama diwani wa kuchaguliwa na wananchi. Lakini miaka 5 pia inatosha kumpa nafasi huyo mbunge wa viti maalum kwenda kupambania jimbo kama mbunge wa kuchaguliwa na wananchi. Ni jambo jema sana. Tumekuwa na wabunge wengi ndani ya chama chetu, na sio chama chetu pekee, almost ni karibia vyama vyote vya upinzani ambavyo tupo. Specific nizungumzie kwa chama chetu. Tumekuwa na wabunge ambao kwa miaka mingi sana wamekuwa wao ndio wanagarantia nafasi ya ubunge wa viti maalum, kiasi kwamba hata wale wanawake wengine wanaopambana kwenye chama hiki kwa jasho na damu wamekuwa wakiamini kwamba hizo nafasi ni za watu kadhaa au ni za watu fulani fulani tu ndani ya chama, kitu ambacho kinapunguza ari na mapambano ya ushindani wa kukipigania chama. Lakini kuwepo kwa hoja hii kunaleta matumaini mapya kwa wale wanawake ambao wamekuwa wakikipigania chama kuamini kwamba na wao siku moja kumbe nafasi hii wanaweza wakaipata, kama kila miaka 5 atatakiwa kuondoka mtu na kwenda kupambania kwenye nafasi ya kuchaguliwa na akapisha watu wengine. Lakini jambo la pili ni ukomo wa uongozi ndani ya chama. Ukomo wa uongozi ndani ya chama ni jambo muhimu sana ambalo makamu mwenyekiti amelizungumza na mgombea wetu wa nafasi ya mwenyekiti wa chama ngazi ya taifa. Ni lazima tuwe na ukomo kama alivyozungumza makamu mwenyekiti. Mwenyekiti wetu anayemaliza muda, tunatambua sawa nafasi yake kama mwenyekiti ambaye anamaliza muda, kuna kazi kubwa ameifanya. Lakini mara zote za kugombea hii nafasi ambayo yupo mpaka muda huu, mara zote amekuwa akisema hataki kugombea isipokuwa watu wamekuwa wakienda kumshawishi ili agombee nyumbani kwake, na mara zote amekuwa akisema wamempelekea fomu ili awasainie wakiwa wameshaijaza. Kwa maana hiyo amekuwa akigombea nafasi ya mwenyekiti kwa shinikizo la watu na sio kwa ridhaa yake, akiwa na maana kwamba amekuwa akiangalia haoni mtu ambaye anaweza akamwachia kwa wakati huo aliokuwa akilazimika kugombea. Kwa sasa amepata mshindani ambaye Yeye mwenyewe anaamini kwamba ni mtu sahihi ambaye amekuwa akimsaidia majukumu kwenye nafasi ya chini ya makamu mwenyekiti. Sisi Watanzania pamoja na wanachama wote wa Chadema na Watanzania wote kwa ujumla, hata ukiangalia mjadala wa uchaguzi wa ndani ya Chadema unavyokwenda, watu wameonyesha imani kubwa na mpinzani wa mwenyekiti anayemaliza muda wake. Ilikuwa ni jambo la busara tu yeye sasa kuona amempata mtu sahihi wa kumwachia chama, kama ambavyo amekuwa akilazimishwa. Awamu hii sasa hajalazimishwa. Tunaweza tukasema kumbe awamu zote alizokuwa anatuambia kwa miaka 5 kwamba amelazimishwa kugombea, kumbe alikuwa anaudanganya umma. Badala yake tunamuona sasa imefikia hatua mtu ambaye ni sahihi aliyokuwa anamsaidia majukumu kwenye nafasi ya makamu anagombea, yeye mwenyewe analazimisha tena kugombea. Kumbe kilichokuwa kinafanyika ilikuwa ni hadaa alizokuwa anazitengeneza yeye mwenyewe, huenda tunaweza tukasema hivyo.
Unadhani kwa hiyo miaka yote Freeman hakupata mpinzani ambaye anaweza akashika nafasi aliyokuwa nayo na sasa anapata mpinzani sahihi?
Nakumbuka uchaguzi wa mwisho aligombea na Cecily Mwambe. Cecily Mwambe leo yuko CCM, na hata wakati tunaingia kwenye uchaguzi ule nilikuwa mjumbe wa mkutano mkuu, nilikuwa mjumbe wa baraza kuu kupitia nafasi ya mwenyekiti wa Chadema wilaya Serengeti. Mimi nimeshiriki kumpigia Freeman Mbowe kura kuwa mwenyekiti wa chama. Wakati wanagombea alikuwa anagombea na kiongozi mmoja alikuwa anatokea kanda ya kusini, alikuwa anaitwa Cecily Mwambe. Kipindi hicho Cecily Mwambe tayari alikuwa na assumption za kuhamia CCM, na baada ya uchaguzi ule Cecily Mwambe alihamia ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo naweza nikasema kwa sababu alikuwa anagombea na mtu ambaye tayari alikuwa ameonyesha dalili mbele ya wajumbe wa mkutano mkuu, wajumbe wa mtu ambaye alikuwa na dalili za kuhamia CCM na tayari ameshahamia ndani ya CCM, na mpaka leo tunavyozungumza Cecily Mwambe ni mwanachama wa CCM, kiasi kwamba naweza nikakiri kwa mujibu wa swali lako kwamba mara zote alizokuwa anagombea alikuwa hajapata wagombea ambao ni sahihi wa kuweza kukishikilia chama, ambao wanakubalika mbele ya wanachama wanaopiga kura. This time around, mimi kama mwanachama hai wa Chadema mwenye kadi namba CDME 4928 wa chama hiki na kiongozi mwandamizi ambaye nimekuwa mpaka nafasi ya diwani na mwenyekiti wa chama ngazi ya wilaya, nasema sasa chama hiki kimepata mgombea sahihi wa kuweza kuichallenge nafasi ya Mheshimiwa Freeman Mbowe na kukishikilia chama kuelekea tunakokwenda kulingana na misimamo ya Tundu Lissu. Sisi tunaamini sasa hata wale tuliokuwa tumekata tamaa ya kukipigania chama, sasa tutarudi kwenye mapambano ya kukipigania hiki chama kwa ajili ya kukabiliana na CCM kwenye uchaguzi wa mwaka 2025. Asante sana.
Mimi naitwa Asnati Asia Choholo, ni mwenyekiti BAWACHA Salasala Kilimahewa.
Kusikiza hotuba ya makamu mwenyekiti umeipata katika hali ya namna gani?
Nimesikiliza hotuba ya mwenyekiti, imejieleza na imejitosheleza. Ni kwa nini imejieleza na imejitosheleza? Kwanza ameongelea ukomo wa madaraka. Tukichukua sisi BAWACHA, Baraza la Wanawake wa Chadema, kuna watu wana 15 years kuwa wenye viti, kuwa wabunge viti maalum. Mimi naamini mbunge viti maalum akipewa miaka 5 inamtosha sana, anakuwa ameshajua aingie wapi atokee wapi. Kwa nini asiende akagombee jimbo, akaombe jimbo huko akagombee? Kuna waliogombea majimbo, kina Esther Bulaya, kina walikaa 5 years tu wote hao. Kina Halima Mdee na wengine, kina Matiko walikaa miaka 5, wanadada wakaenda kagombea. Lakini sasa hivi kuna wanaokaa wana miaka 15 na bado wanataka kuwa wabunge viti maalum. Tulikuwa tunaomba kuwe kuna ukomo. Iweke kama miaka 5 unapewa viti maalum, baada ya kutoka hapo nenda katafute jimbo huko kagombee. Sasa wanang'ang'ania ni wale wale, na wale ndio wanaotufikisha sisi hapa leo kwenye huu mzozo. Kwa sababu ukiangalia hao wanaotaka kuwa viti maalum hiyo miaka 15 10, hao ndio wanaomtaka Mheshimiwa Mbowe. Sijasema Mbowe ni mbaya, no, kwa sababu Mbowe alikotutoa ametutoa mbali sana. Kuanzia zero mpaka tumefika hapa, tunajulikana sio Tanzania peke yake, tunajulikana dunia nzima. Ukiuliza duniani huko kuna Tanzania kuna vyama gani? Atakwambia kuna chama tawala CCM na kuna chama cha upinzani cha Chadema. Yote hiyo ni kazi nzuri ya Mbowe. Tulimwamini na alifanya kweli, sio kama alikosea. Lakini kwa sasa hivi inabidi aachie ngazi apumzike, aje mwingine tumuone naye anaelekea wapi. Tunaongea hivi ni kwa nini? Hata mzazi wako kuna stage anachoka, atatafuta kiongozi wenu mkubwa au ataweza kuchukua hata mdogo lakini mwenye akili, akasema ninawaacha na huyu, mimi nitakuwa kama msikilizaji. Kwenye familia yetu sisi ipo, sisi sasa hivi tunaripoti kwa kaka yetu Baba kaka akiona vinamzidi anamuita baba, njoo sikiliza watoto wako. The same na Mbowe ameshafanya, kwa sababu amekaa muda mrefu sana na Tundu Lissu. Amekaa miaka naye mingi, mwenyewe anapenda kumuita pacha wake. Sasa kama aliweza kumruhusu kutuaminisha sisi Chadema na Watanzania wote, anaweza kugombea urais na akawa urais. Kwa nini leo anaona hafai kuwa mwenyekiti? Hata yeye anatakiwa apumzike, tulete sura nyingine ya mambo mengine, kwa sababu watu wametekwa hapa, watu wameuawa sana, watu wametekwa sana kwa 2024. Siwezi kusema yeye alituma watu, no, lakini hata baba anafika stage anachoka, akili anavyozidi kuwa mkubwa akili inazidi inachoka na yenyewe. Sasa sisi ni baba yetu, hatuwezi kusema ni nini. Kama tunavyoona Tanzania Mwalimu Nyerere mpaka tunamtaja, sisi hatutakaa tukaacha kumtaja Mbowe hata siku moja Chadema, kwa sababu yeye ni baba yetu. Alitakiwa apumzike, amlete Tundu Lissu tuangalie na kwendaje, Tundu Lissu atafanya nini. Lakini kung'ang'ania na kuongea maneno ya kejeli imetuumiza wanachadema. Imefikia stage mpaka tunaitana sasa majina sio kwa kunja ngumi, mara oh sijui hao akina nani. Unaona, inaleta picha mbaya. Sisi tunatamani angepumzika, tumuage kwa heshima, tuendelee kumheshimu. Leo akisema anang'ang'ania kugombea huo, mbona anang'ang'ania kugombea huo wenyekiti, wakati ukiangalia sisi wasio wapiga kura wengi ambao sio wapiga kura. Hapana, tunasema baba apumzike. Sasa akipumzika baba aje kaka, atusaidie kaka, atuvushe naye kaka. Hata kaka atachoka, tutaleta kaka mwingine. Unaona, lakini anapong'ang'ania haiwezekani. Kitu kingine, juzi juzi tumefanya uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi ulikuwa na maumivu makubwa sana. Mimi mwenyewe nilikuwa mgombea mjumbe katika watu wale wajumbe wanne, na tulikuwa na wajumbe watano na mwenyekiti mmoja. Wenzetu wawili walikatwa, tukabaki wanne. Hatukuwahi kufanya kampeni sababu tulikuwa tuna hela. Yaani Chadema, ukitaka kufanya kazi ya Chadema unajitolea, full kujitolea. Sasa ukiangalia na ugumu wa maisha, una hela kwenda kutengeneza bango wewe? Hujui mpaka kwako utakula nini? Hatukufanya kampeni kabisa, hatukuweka bango hata moja. Lakini baadaye ilituumiza kwamba hela zinapatikana na zinakuwepo. Hata uchaguzi wetu tunasikia zilitoka hela, kwa nini tusingepewa basi hata tufanye kampeni au wachache? Huwezi kuamini hakuna mahali tulipenya. Tulikuwa tunashinda pale Magomeni kutaka wenzetu warudishe. Saa ngapi mtafanya kampeni? Nyinyi toka asubuhi mko Magomeni, mara polisi kama kamata huyu, kamata huyu. Hatujaona hata kiongozi wa mkoa akaja kusaidia na sisi pale. Hakuna. Tulikuwa ni wenyewe wagombea tu na viongozi wetu wa jimbo. Full time, full stop. Na kiongozi mwenyekiti wetu wa jimbo aliumia. Kwa maana tuko na huyu ambaye mwajiriwa wa serikali naye anakuja mara moja anaondoka na mwenezi wetu. Sasa hebu fikiria kama tulikosa uwakilishi Dar es Salaam nzima, siwezi kuongelea Dar es Salaam nzima. Na hapa ndio kitovu cha viongozi wote. Kama wewe mwandishi ungejisikiaje? Kama tumekosa mwakilishi kabisa, kama wewe mwandishi utajisikiaje? Mimi sikufanya kampeni, lakini almost niondoka na kura karibu 200 na kitu. Tulikuwa watatu, tulipita kura 200 na kitu. Je, tungesaidiwa? Kaka, hatukusaidiwa hata hela ya kunywa maji. Hatukunywa hata maji wala chochote. Hatukatai, ni kujitolea. Tunajitolea mpaka lini wakati tunasikia Wenje anaongea, anaenda kutoa rushwa hapa, anaongea, anaenda kutoa rushwa. Wenje sio mtu mzuri sana kwa sababu ameiharibu kanda ya ziwa yote yeye. Sasa karudi anataka kuharibu taifa. Hapana. Hata Mungu hatamruhusu. Kwa sababu huku wanachadema wanajitolea sana. Na wanachadema ukimwambia njoo, yani wewe ukitaka kwenda kwenye maandamano hela yako, ukitaka kusafiri hela yako, kila kitu ni hela yako. Sasa ukiwa kama una vihela vihela, mwenzako anakwambia sina nauli, inabidi umbebe mwenzio. Lakini tulikuwa tunajua tutafika tu siku moja. Lakini kwa haya tunayosikia sasa hivi, sijui kuna join za cheni kuna hela. Tunasikia sijui kuna nani kuna hela, kuna nani kuna hela. Nafikiri tutakubali tena? Hatuwezi kukubali mwenye nani mwandishi, hata ungelikuwa ni wewe mwanangu, ungekubali? Watu wanaeleza jinsi hela zilivyomwagika, hela zinavyotumika, ungekubali? Kwa maana kwa kweli sisi sio Mbowe tunamchukia, hapana. Mpaka kufika hapa Chadema kujulikana ni yeye, lakini apumzika, ameshakuwa baba, sio kaka tena. Amina.
Uhali gani, jina lako nani na hotuba ya leo umeipokeaje ya makamu mwenyekiti kwa upande wa bara, lakini pia mtiania kugombea nafasi ya mwenyekiti taifa kwa chama chenu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema? Jina na nafasi tafadhali.
Okay, kwa majina naitwa Esau Ruben Kahise, ni mjumbe mkutano mkuu kutoka Kawe. Hotuba ya leo nimeipokea kwa mtazamo ambao ni chanya.
Kwa sababu ni hotuba ambayo imeonyesha kwamba kiongozi tunaenda kumchagua ni kiongozi ambayo yukoje. Kwa hiyo mimi kama mimi nimejisikia vizuri kwa hotuba aliyoifanya, inaonekana tunaweza tukasonga mbele atakapokuwa mwenyekiti. Na ndio maana leo hii nimeamua kuja kuongea na nyinyi kwenye vyombo vya habari.
Lissu amelilia rushwa mara kadhaa ndani ya Chadema, na hotuba yake ya kwanza ya kutangaza nia alililia rushwa, lakini pia leo katika hotuba yake ya kusalimu Watanzania na wanachadema kwa mwaka huu 2025, Lissu ametoa maoni yake ya namna gani ambavyo rushwa inaweza kuepukika na rushwa ni hatari katika uchaguzi huu ambao unatarajiwa kufanyika mwezi huu wa kwanza panapo majaliwa. Unadhani ni kwa kiasi gani Chadema inahitaji kujiepusha na hilo ili kuweza kufanya uchaguzi wa halali lakini pia kupatikana kwa ushindi wa halali ndani ya chama?
Kwanza kabisa mimi ninachoweza kukiona ni kwamba Lissu kwanza, cha kwanza ni mzalendo. Na ndio maana amekuwa akitoa hotuba akionyesha mazingira ya rushwa yayapo. Kwa sababu yule alikuwa ni mjumbe wa mkutano mkuu na ni makamu mwenyekiti wetu. Lakini kutokana na mwenendo wa chama hivyo kwa ukienda, na ndio maana aliamua kutoa vitu kwamba kuna rushwa ambayo inafanyaje, inakiharibu chama chetu. Kwa hiyo mimi kwa ujumla naendana na Lissu kwa sababu yule ni mzalendo wa kweli. Na ndio maana amekuwa akipinga rushwa mara kwa mara. Kwa hiyo ameshaona kwenye uchaguzi huu kuna mazingira ya nini ya rushwa yanaweza yakatokea, na ndio maana amesisitiza uchaguzi ufanyike mchana kwa uhuru na ukweli, na watakaosimamia uchaguzi waweze kutenda haki. Na ndio maana anasema yeye anahitaji uchaguzi ufanyike mchana kwa sababu ameshaona mazingira ya uchaguzi hayako vizuri ukilinganisha na tunavyoona kwenye mitandao, baadhi ya watu wanaandika kwamba rushwa zimetawala ndani ya Chadema. Nimeona kwenye uchaguzi wa viongozi wa kanda watu wamelia sana wagombea walioshindwa kwamba kulikuwepo na mazingira ambayo sio mazuri. Kwa hiyo kitu kinasababisha kuonyesha hata uchaguzi mkuu wa viongozi wa kitaifa kwamba inaweza ikatokea rushwa zaidi na zaidi kwa wale watu ambao wanasema wana mapesa mengi.
Unahisi ni kwa namna gani Chadema au ni kwa kiasi gani Chadema inamhitaji Lissu kwa wakati huu kuliko mtu mwingine ambaye yuko katika zile nafasi tatu za waliochukua fomu tayari?
Kwa sababu Chadema tunamhitaji, mimi kama mimi tunamhitaji Lissu kwanza ni mzalendo. Pia ni mtu ambaye ana uthubutu. Lissu kama ulivyokuwa ukiona kwenye misafara yake imekuwa ikipata misukosuko mingi sana ikiwemo kuzuiliwa. Lakini ni mtu ambaye anachukua maamuzi ambayo ni magumu. Ilitokea siku moja wakachukua gari, polisi walichukua gari ambayo ilikuwepo kati kwenye msafara. Alichokifanya aliwaambia kwamba madereva wa magari mengine wazuie barabara mpaka gari letu lifanye lipatikane. Kwa hiyo kiongozi wa namna hii kwa chama kilipofikia, kwa sababu matamko mbalimbali yamekuwa yakitokea baadhi ya kuona kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu 2020, 2019 na hata hii 2024. Kwa hiyo tumekuwa tukiona tu yani yakishatokea mambo ya matamko hakuna kinachoendelea, hakuna hatua zozote zinazochukuliwa. Kwa hiyo tukaona sasa tumeshatoka Misri, sasa tumefika wapi? Jangwani. Kwa hiyo jangwani sasa tunahitaji mtu kama ambaye ni Joshua ambaye anaweza kutufikisha wapi? Kanaani. Ambaye mtu sahihi mwenyewe ni nani? Ni makamu mwenyekiti wa sasa ambaye anaenda kugombea mwenyekiti na atashinda, Mheshimiwa Antipas Lissu. Na ndio maana mimi nimesukumwa kuwepo hapa na kumpigia kampeni kwamba watu wote wamchague nani? Mheshimiwa Tundu Lissu, ili tuweze kuvuka hapa tulipo tufike mahali mbele, kwa sababu chama kinapokuwa kimeanzishwa kinaanzishwa kwa ajili ya kuchukua nini? Dola. Kama ni taasisi imeshakuwa, lakini sasa imekuwa imefika kipindi imedrop. Kwa ili iweze kumove forward lazima tupate kiongozi mwingine ambaye ana mawazo mapya na maono mapya ili tuweze kutoka hapa tulipo tufike mahali tunapopataka, ambapo mahali tunapopataka ni kuchukua nini? Dola.
Nashukuru.
Asante sana.
Mzee wangu, hali gani, waitwa nani na unatoka wapi?
Mimi kwa jina naitwa Twaha Muhammad Ngaruma Sura Tumbuka Nganjabu Ngapoleka Ngwaya, kabila Mdengereko, dini yangu Muislamu, natokea wilaya ya Rufiji. Katika chama mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa.
Bila shaka moja kwa moja wewe ni mpiga kura katika uchaguzi utakaoenda kufanyika tarehe 21 Januari hii 2025.
Ni kweli mimi ni mpiga kura halali kabisa wa chama hiki.
Leo umefika na kusikiliza hotuba ya makamu mwenyekiti bara Tundu Antipas Lissu ambaye ni mgombea wa nafasi ya mwenyekiti taifa katika uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika hiyo tarehe 21. Unapata sababu zipi za kuamini kwamba Tundu Lissu anaweza akapata kura yako? Sababu zipi ambazo zinakuaminisha baada ya kumsikiliza leo na kumsikiliza kwa siku za nyuma?
Jambo la kwanza ni mabadiliko katika siasa ni jambo la msingi kokote kule duniani. Ndio maana hata watu weupe wametulazimisha tuingie kwenye mfumo wa vyama vingi, lengo kubwa kuyaendea mabadiliko. Kwa hiyo la kwanza kabisa ni mabadiliko. La pili, yeye ana apply nafasi kwamba alikuwa makamo na tumemwona juhudi yake, kazi anazozifanya katika makamo. Kwa hiyo imani yangu akishakuwa mwenyekiti kamili, na mbaya zaidi kwa kuwa anayeshindana naye yupo kwa muda wa miaka 20, basi naamini mabadiliko ya kuyaendea mafanikio tunaweza tukayapata.
Hoja za watu wasioamini kwamba Lissu anaweza kuongoza, wanasema mihemko, wengine wanasema hafai katika nafasi hiyo. Lakini 2020 mlimpa nafasi ya kugombea kama mgombea wenu katika nafasi ya urais, lakini akawa makamu, alikuwa ni makamu mwenyekiti baada ya uchaguzi ule wa 19. Sasa imani yangu ni kwamba panapokuwa na msaidizi huyo anaaminika kuwa anaweza akashika nafasi ya yule ambaye aliko juu kama ikitokea lolote lile. Unahisi kwa nini watu wanatumia hoja hizo kama hoja za kuamini kwamba hawezi kukidhi katika nafasi hiyo?
Huo ni utayari wa wasemaji. Inawezekana kuna upishi umetokea, mtu anaweza akapikwa akasema jambo ambalo halina ukweli au asiyolielewa. Kwamba kuwa makamo ni kweli kabisa, ni sababu tosha ya kuendea ukamilifu. Sisi tunaona makamo alikuwepo hapa, basi mara hii anaongoza nchi, lakini inatokana na makamo. Sasa kama makamo hafai, mbona tunaongozwa na makamo? Tulienda kupiga kura wapi kumchagua aliyekuwepo madarakani? Si makamo. Kwa hiyo makamo ni maandalizi ya kuwa kamilifu. Sasa umakamo wa Tundu Lissu unatupelekea sasa sisi kuona tumekwisha muandaa kuwa mwenyekiti kamili, wala sio dhambi.
Kwa umri wako wewe umefanikiwa kuziona siasa za namna mbalimbali katika taifa letu, kuanzia chama kimoja, nafikiri hata kuanzia tano ulikuwepo kwenye kuona taifa letu lilivyokuwa, hata kama umri haukuwa wa kujitambua vizuri. Maana yake ni kwamba unatambua siasa zimebadilika vipi kuanzia nyakati hizo mpaka sasa. Hoja yako mwanzoni ulisema siasa zimebadilika za sasa hivi. Kwa maana hiyo chama kinamhitaji mtu kama Tundu Antipas Lissu. Siasa za sasa hivi ni siasa za namna gani na zinatofautiana vipi na siasa za miaka takriban 20 ambayo Mbowe amekuwa akiongoza katika chama chenu?
Siasa za sasa hivi ni siasa za kujipanga. Siasa za leo ni siasa za chama tawala, tayari kimeshaona sasa madaraka yale yawe hatimiliki kwao. Kadiri anapotoka mtoto wa Mwinyi, atakuja mtoto wa Kikwete, atakuja mtoto wa... Kwa hiyo tusitegemee tukiwa legelege, tukiwa na kiongozi legelege tutapata mamlaka, tutaongoza serikali kwa ulegevu. Hapana. Kila mtu kwa sasa amekushajipanga, awe mwanawe, mwanawe atakuwa mjukue, mjukue atakuwa mtoto wa mjukue. Kwa hiyo kwa siasa ya leo inahitaji nguvu, inahitaji utayari wa lolote lile, inahitaji muono wa hali ya juu, inahitaji imani katika chama, japokuwa kutakuwa kuna mizonge hapa na pale, lakini inahitaji uaminifu. Sio tena unakuwa kigeugeu, labda unakuwa una mikutano miwili, unaongea na wenzako neno lingine, unakwenda kwa wengine unaongea neno lingine. Hapana. Siasa ya leo ni siasa ya kukabana, si siasa tena ya kuonekana kwamba wewe shika hapa mimi nishike hapa. Hapana. Tayari Chama cha Mapinduzi wamekushajipanga, watawale wao tu, yani kwa sasa ni utawala umeshakuwa wa matabaka, pasi na kujipanga vyama vingi, pasi na kujipanga Chadema, kwamba kuwakomboa wananchi katika wimbi walionalo itakuwa ngumu sana. Kwa kweli mimi niseme tu kwamba Tundu Antipas Lissu kwa njia alizopitia, basi anaweza akatuondoa kwenye utawala wa kikomunisti uliokuwepo katika Chama cha Mapinduzi. Mimi nimewahi kutano, nilikuwa na umri mdogo sana, ila Chama cha Mapinduzi nimekiona nikiwa na akili timamu. Tumewaona watu ajira hakuna, lakini watu wanafungwa miezi mitatu kupitia mtendaji tu wa katibu kata wa chama, anamfunga mtu miezi mitatu jela. Eti kwa nini tumesema hapa kuonekana watu katika mitaa mwisho saa 6, na tunaanzia saa 6, lakini wewe kwa nini umeonekana hapa saa 4 bila kujali? Umekuja kumpeleka mgonjwa, unaenda kumwangalia mgonjwa, lakini ukikamatwa unapelekwa kule, basi unakwenda unafungwa jela miaka mitatu. Kwa hiyo miezi mitatu. Kwa hiyo chama kimoja nimekiona, chama kimoja ni utumwa uliyekuwa wa hali ya juu. Mimi nimewahi mzee wangu amefariki mwaka 90 na 2013 akiwa na miaka 102. Alisema kwamba aeli ya ukoloni. Ukoloni tulikuwa tumeishi kwa raha sana.
Mkoloni ukimlipa kodi ya mwaka, kodi tu ukimlipa, basi wewe uko huru, utatibiwa, utaheshimiwa, utafanyiwa kila kitu kwa kodi moja tu. Lakini leo tunalipa kodi za aina mbalimbali, tuna huduma yoyote mahala kokote. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba neno la chama kimoja ni haramu hata kulihadisia katika ulimwengu huu, haufai kabisa.
Nashukuru.
Asante sana.
Naam, kwa majina anaitwa Mwalimu Sweetbert Paulo Mtakyawa, ni mwana Chadema, mwanachama, lakini ni mwenyekiti mstaafu wa kata ya Kwembe ambaye ni mpambanaji pia wa kuhakikisha tunaweka mambo wazi ili mgombea ambaye tunaamini atakivusha chama Mheshimiwa Antipas Lissu aweze kuchaguliwa. Tumesikiliza hotuba ya makamu mwenyekiti vizuri ambaye ni mgombea na amezungumza mambo mengi kuhusiana. Mimi niongelee pengine ambayo nafikiri watu wengi hawajalizungumza la ukomo wa madaraka, lakini kwa namna moja kwamba nafikiri tatizo lililopo ni kwenye ukomo wa madaraka wa mwenyekiti. Yaani mwenyekiti amekaa vipindi muda mrefu, miaka 21 akiwa mwenyekiti, na tumeona matatizo mengi yaliyojitokeza ambayo sisi kama ambao tunaenda kumnadi mgombea wa urais atakayepitishwa na chama chetu 2025 kwa maana mwaka huu itatuwia ngumu. Kwanza ukipita mtaani hata ukafanya tafiti nyepesi, wananchi wengi wanahoji mambo kadha wa kadha, ikiwemo kuna mambo yanayohusiana na kwamba mwenyekiti, na hoja nyingi pengine sio za ukweli kabisa. Wanasema hiki ni chama cha ukanda, ni chama cha familia, ni chama ambacho kimekaa, hizi zimetengenezwa na zimejikita ndani ya mioyo ya Watanzania ambao ndio wapiga kura wetu. Sasa kama mwenyekiti anaendelea kuwepo kwenye nafasi hii, sisi itatuwia ngumu kwenda kumnadi mgombea atakuja, kwa sababu sema nyie hiki chama sio chenu, ni cha mtu. Na sababu nyingine ni kwamba grafu inashuka ya mwenyekiti. Tulianza tukiwa na wabunge wengi, sasa hivi hatuna, tuna mbunge mmoja naye ambaye pia tulikuwa kama tumemkataa, na wenye viti serikali ya mtaa hatuna viongozi kabisa. Lakini hoja mpya ambazo niziseme kwa haraka haraka, kuna tuhuma za rushwa zinazoelekezwa kwenye kipindi cha uongozi wa mwenyekiti. Sasa kama tuhuma za rushwa na ugawaji fedha zinazotoka CCM zimesemwa sana kwa mwenyekiti, tutakapoingia kwenye uchaguzi mkuu tutanadi vipi wagombea wakati huo huo mwenyekiti ambaye na jopo lake kama wakina Wenje ambao na wametuhumiwa kula pesa za serikali ya CCM? Hiyo inatupa ugumu sisi kwenda kunadi mgombea atakayekuwa amepitishwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini hoja nyingine ni ndoa ya Mheshimiwa Mbowe na serikali yake pamoja na serikali ya Samia, wala haina ubishi. Tumemaliza uchaguzi serikali za mitaa, mwenyekiti amekaa kimya. Hii ni viashiria vya kwamba Mbowe na timu yake mwenyekiti Mbowe wameshatengeneza mazingira ambayo kama wamefunga ndoa na serikali iliyopo madarakani, na sisi wanafanya kutupoza maisha yanazidi kwenda mbele. Kwa hiyo kwa hoja hizo ni baadhi tu ya hoja ili nisipoteze muda mwingi, lakini watu wengi wanahoji kuhusiana na mambo hayo, na sisi tunashauri mwenyekiti astaafu, aendelee kuwa na sifa yake, lakini kama atazidi ataamua kuendelea, maana yake mwenyekiti anaenda kukipasua chama, na hiyo tuiweke wazi, Watanzania wote wanajua, na sisi tulioko kwenye ground, kwenye mitaa na nini, hizi hoja tumezishuhudia, hizi haziwezi kutufanya tutoboe mwaka 2025 kwenye uchaguzi mkuu.